Yesu.
Shout to Jesus.
Wote wanaofanya huduma kwa madhabahu haya, roho ya umaskini inakataa kwa jina la Yesu.
Whoever are the minister of this altar, the spirit of poverty we reject in the name of Jesus. Amen.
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 Niliwaambia juzi,
I told you previous day, these shoes,
hii viatu ninayo miaka 3
they are 3 years.
na nina vingine miaka 4.
I have the other shoes, I've been having it for 4 years.
Amen.
Amen.
Ningewaletea masuti ingine, nilisema nivaa suti ambayo ina miaka 8
I could have brought some suits to you. 8 years.
kunayo, na malongi ambayo miaka 6 na masuti ingine hivyo.
Their trousers, 6 years. There are some suits like that.
Amen.
Amen.
Si mbaya, ndio vizuri.
Not bad. That's good.
Unabadilisha nguo leo, unanunua nguo leo.
You are changing clothes. You are buying clothes today.
Baada ya kununua nguo una nini?
After buying clothes, what do you have?
Amen.
Amen.
Lakini ukikuwa nayo utaitunza vizuri.
But when you have it, you'll take good care of it.
Aha. Ukikuwa nayo mingi utaivaa na itakuwa hata miaka 10 inaonekana kwamba ulinunua jana.
When you have it in plenty, you'll wear it and it will continue to remain. Even 10 years, it will look like it is new because you are not a poor person.
Kwa sababu gani? Wewe si maskini. Nikuulize tena, una nini mwaka huu?
Can I ask you again? What do you have this year? The year 2025,
2025 Disemba usiku nitauliza watu wote, watumishi wa Mungu, mtaweka mstari hapa, kila mtu anipa ripoti yake mwaka huu.
in the night, I'll ask people, all the servants of God, you'll queue here. Everybody to give the report this year.
Mkuwe mmevaa manguo mapya ya bei, sina shida.
You need to be wearing.
Kuwa na kitambi kikubwa, sina shida. Kuwa na wanawake watatu, si umebarikiwa?
You have 3 wives, you're blessed.
Lakini una nini?
But what do you have? Amen.
Roho yote ya umaskini ninakataa kwa jina la Yesu.
Every spirit of poverty we reject in the name of Jesus.
Roho yote ya umaskini ninakataa kwa jina la Yesu.
Every spirit of poverty we reject in the name of Jesus.
Angalia, kama we ni mtajiri na watoto wako ni watajiri.
Now look, if you are a rich person and your children are also rich.
Watu hawataki kusema amen.
People don't want to say amen.
Za tutoto twakula kwa masufuria ya watu. Za twakuombaomba kwako hatushibi, tukienda kwa watu ndio tuna kamekula kwako kanaenda kwa watu kanakula tena.
They are not satisfied their home. When they go to people, they eat again.
Mungu wangu akufanye ukuwe mtajiri, chakula kwa nyumba yako isikose kwa jina la Yesu.
May my God make you to be a rich person. The food in your house, never to lack food.
Mtoto wako anapoenda kwa jirani aseme kwamba nimeshashiba, aseme kwamba nimeviacha.
When your child goes to the neighbor's house, to say, I'm satisfied. To say that I've left food in my home.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus. Amen.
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 Niliwaambia Friday Mungu amenipa unabii wa kuwatabiria.
I told you on Friday, God gave me prophecy to prophesy to you.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote,
Because of that, all the servants of God, my God is make you to be the head.
Mungu wangu anawafanya vichwa.
Amen.
Hamutakopa tena, mutakopesha.
You'll never be beggars again. You'll be lending.
Amen.
Amen.
Kama vile huyu mzee amesema,
The way he has been testifying, and the wealth
na hiyo utajiri utaanza kwa maisha yake, usibaki kwake na watoto wake.
will start in his life, never to stop in him and his children. Amen. Amen.
Na watoto wake watoke muhali ya umaskini.
And his children to get out of poverty.
Mungu awafanye watajiri.
God make them to be rich.
Mungu awafanye watajiri.
God to make them to be rich.
Acha nikwambie, nadhani ye juzi alikuja kwa duka kanipata naongea
Let me tell you, I think previous day he came on in the shop, he found me talking with my children.
na watoto wangu kabisa, naongea na mkubwa.
I was speaking to the elder one.
Kama huku mtajiri, watoto wako watakuwa watajiri, hawatakuwa wanaombaomba, lakini watakusaidia.
If you are rich, your children will be rich also. They'll never be beggars, but they'll help you.
Kama huku maskini, utazaa watoto watasoma na kumaliza, lakini watakuomba msaada.
Amen. If you are poor, you'll have children. They'll be educated and finish their education, but they'll be asking help from you.
Toka mwa hiyo hali, ni roho ya umaskini.
Get out of that condition. The spirit of poverty.
Kama watoto wako umewasomesha, wamemaliza masomo, hakuna tena kazi ya kuwasaidia, inatakiwa wao wakusaidie.
If your children have educated them, they have finished their education. There's no any other time to help them. They are supposed to help you.
Kwa hiyo wewe ni mtajiri na wao ni watajiri.
Because of that, you are rich. They are also rich.
Kwa hiyo hawezi kuombaomba, hawezi kulialia, kwa sababu kile unacho umeachilia ndani ya watoto wako.
You cannot be a beggar. You cannot be crying and murmuring because what you have, you release in your children.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace in the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace in the name of Jesus. Amen.
Naongea na watoto wangu mambo mazuri.
Amen.
Kaniambia, papa, nimetoka kazini, Nimekuja kwanza nyumbani, ni control kwetu, niona vile kwiko 1 2, nifanye 1 2 3.
He told me to do 1, 2, 3.
Hiyo sitawaambia.
I cannot share with you.
Nifanye 1 2 3.
Amen.
Nikasema nimezaa.
And I say that I have a son.
Amen.
Amen.
Nikamkumbusha baba yangu bado sasa hivi ananipenda,
I reminded him, my father, still now, he loves me.
ananijali.
He cares.
Kumaanisha na mimi bado ninawapenda, ninawajali, na wao pia wapende wake wao na watoto wao.
It means I still love you also. I care for you. And also to love their wives and their children.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace in the name of Jesus.
Kuna mtu ninabariki, kuna mtu ninabariki, kuna mtu ninabariki.
I'm blessing somebody. I'm blessing somebody. I'm blessing somebody.
Na siongelee kuhusu watoto nimezaa, ninaongelea kuhusu watoto wote ninao, wa mwili na wa roho, wa mwili na wa roho.
I'm not speaking about the children I have, biological children. I'm speaking the children that I have. Physical and spiritual. Physical and spiritual.
Mungu wangu afungue malango, ijapo si kwa maombi yako, lakini kwa gharama ninaolipa usiku na mchana.
May God open your doors. Not in my prayer, by the prayer that I'm paying. Day and night.
Mungu afungue malango, Mungu aguse mioyo ya watu, Mungu afungue mbingu kwa ajili yako.
God to open your doors. God to touch people's hearts. God to open heaven because of you.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu, nimepokea.
Say, I receive. In the name of Jesus, I receive. Amen.
Angalia, ni mbaya uzaa watoto wakalomba, utakonda na stress, utazeka mapema.
Now look. It's so bad to have children who are beggars. You'll be thin, you'll be stressed. You'll grow old.
Na sitakufa sasa hivi, nitafikisha miaka 120, sina stress.
And I cannot die now. I reach 120. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kijana wangu aliniona, msichana wangu aliniona akasema, papa wewe uzeki huku vile ulienda ndio vile wiko. Nikamwambia sasa nienda wapi?
Amen.
Hey. Angalia jirani wako, uenda wapi?
Look at your neighbor.
Nienda wapi? Amen.
Amen.
Hey. Niende sijafanya kitu. Baba Joy sijafungulia kanisa ili azulie watu simu.
Amen.
Niende wapi? Bado niko na kazi. Pigia Yesu makofi.
Love to Jesus.
Angalia jirani wako, mwambie neema ya Mungu ikusindikize.
Look at your neighbor and tell your neighbor, the grace of God to escort you.
Kwa hiyo tutakuwa na watoto, tutawapea nafasi kwa sababu mulete watoto, na injapo kuna uwezekano tutakuwa tunajipanga kuhusu watoto wanaokuja, wakuwe tunawafanyia hata kauji ili wasikusumbue nyumbani.
We'll have children. We'll give them a chance. Bring your children to church. If you are in position, we'll be arranging ourselves. The children who are coming, to prepare even porridge for them, for them not to disturb you.
Wakuja wanafunzwa, wanacheza, wanajitayarisha ili wakomaa ndani ya neno la Mungu.
They come and they are taught, they dance, and they prepare themselves so as to mature in the word of God. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Leo nina kishina kidogo ambacho ninachokupa, vile mtumishi wa Mungu ametoa ushuhuda ya kwamba alipokuja mahali hapa alipata mafunzo, na vile alivyosema tena, wakati wote unapochukua muamuzi, ukifika kwa madhabahu unapata mshahara.
Today, I have a subtopic which I'm giving to you. The way the servant of God has testified that when he came here, he found the teaching. And when he said again, every time, when you make a decision, when you reach the altar, you receive your message.
Amen.
Amen.
Mimi sihubiri yake mtu, ninasikiaka Mungu.
I don't preach concerning somebody. I hear God speaking.
Amen.
Amen.
Unamsikia Mungu sana.
I hear the way God speaks to me.
Akinipa mjumbe ninaifuatilia, ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu.
When he gives me a message, I follow up in order to deliver somebody's life.
Kwa hiyo kama ni wewe, huu mjumbe umekujia leo, wakati ni wako, usikate tamaa.
If it's you, the message has come because of you. It is your season. Don't give up.
Mungu yupo pamoja na wewe.
God is together with you.
Kishina cha leo, mafunzo ni mbeko.
This topic, subtopic, the teaching is a seed, or doctrine is a seed.
Mafunzo ni mbeko.
Doctrine is a seed.
Yes. Mafunzo ni mbeko.
Doctrine is a seed.
Ambia jirani wako, mafunzo ni mbeko.
Tell your neighbor, doctrine is a seed.
Ni kumaanisha anofunza anapanda mbeko,
It means whoever teaches is planting a seed.
si ndivyo?
Is it so?
Kwa mfano mzee ametoa ushuhuda, mafunzo ndio yamembadilisha.
For example, the testimony, the teaching has changed him.
Huyu mzee amekuwa kijana, amukumuona wakati aliingia hapa.
This elder, he's growing younger. You never saw him the moment he entered here.
Mama Joy, ninadanganya? Lakini angalia, wakati ingine namuonaka akitoka tu nalia, kwa sababu mimi machozi yangu hayuko mbali. Nikamwambia Mungu, ni nini nilichofanya huyu mtu akujua wewe? Angalia,
Now look,
Ajili nikuambie, mambo yote haifanyike kwa kujua kwako, ni mipango ya Mungu.
In order for me to tell you, everything never happened because I know it's the plans of God.
Ama wewe kuikaa mahali hapa, si kwamba aliyokuleta ndiye amekuikalisha pale.
For you to sit where you are sitting, know that who brought you is the one made you to sit there.
Umeketi pale kusudi la Mungu.
You are sitting there for the purposes of God.
Huyu mzee wakati hawa walitoa hii vitambaa, waliweka vitambaa, wakaviweka hivyo, hawajua kitu kingine, wameviacha.
This man, when they were doing cleanness,
Nilikuwa naangalia wakati mwingine niongeleshe niwakemee, kwa sababu hawakupanga hivi vitambaa vile viko, waliweka design yao, wanafanya mbio mbio wakaacha.
because it was not arranged according to the way it's supposed to be.
Lakini yeye hakukua.
But he was not here.
Alipokujia peke yake, jambo la kwanza akaona mchwa.
When he came by himself,
Mvua ilinyesha, mchwa ikakua, akapiga mchwa. Ya pili akaona vitambaa ya kwamba si sawa, akatengeneza.
the second thing he did, he looked upon the cloth that they are not arranged properly. He rearranged.
Amen.
Amen.
Ole wewe umeketi ili waambiwe na Pastor Dudu fanya kitu fulani, utalipwa na Pastor Dudu kwa sababu unafanya ili Dudu akusifu.
Where? The one who is sitting, so as to be told by the pastor, do something. You will be paid by pastor because you are doing for the pastor to praise you.
Dudu na wewe mukusemu, anowalipa ni Mungu.
You and pastor, you are equally. Whoever pays you is God himself.
Wakati unatambua mwito wako, fanya bila kusukumwa.
When you recognize your call, do it without being pushed.
Ukiona kitu hakiko sawa, usihukumu, lakini tengeneza.
When you see something not okay, don't condemn, but do it again. Amen.
Hello.
Hello.
Usiku ametengeneza,
He has been rearranging it.
nikatoka nikaangalia, nikasema ndio kazi yake.
I looked upon it. Amen.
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 Ni kumaanisha kwamba kilichomuikalisha sasa ili atumike hiyo kazi ni mafunzo.
It means that whatever made him to be here, so as to do that job, is the teaching or the doctrine.
Anofunzwa anakubali kupokea mbeko ambayo inayokuwa kuzaa matunda ili kuwa furaha ya watu wengine.
Whoever is taught, he accepts to receive the seed which bears fruit, so as to be joy to other people. Amen.
Ambia jirani wako mafunzo ni mbeko.
Tell your neighbor, doctrine is a seed.
Na leo nitafunza.
And today I'm going to teach you.
Sijawahi kukufunza, leo ninakufunza.
I'm going to give you the doctrine or to teach you.
Sikiliza.
Listen.
Nikuelezee maana ya mafunzo.
To tell you the meaning of teachings.
Mafunzo
Teachings
ni hali
is a condition
ya kutayarisha mtu
to prepare somebody
kwa ufahamu ili akue baada ya maisha yake.
to understanding so as to be after his life.
Mafunzo
Teaching,
ni hali
it is a condition
ya kutayarisha mtu ili akue na ufahamu kwa maisha ya baadaye.
of preparation in order to be, to have understanding in the life to come, future life.
Ni kumaanisha kwamba mwalimu anapokufunza anakutayarisha ili ukue baada ya mafunzo.
It means when a teacher teaches you, he's preparing you so as to be after the teaching.
Kwa hiyo kuna kile anachopanda ndani mwako kitakufikisha kwa viwango vya ufahamu wake.
There is something he plants in you will make you to reach to the level of his understanding.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Na nitawapa utofauti.
And I'll give you the difference.
Ninataka niwapa mfano kidogo.
I want to give an example.
Simama mama yangu, simama. Wewe ni daktari. Wewe ni daktari wa nyama, wa mifuko. Amen.
Amen.
Mama ika. Wewe ni daktari wa mifuko.
She's a veterinarian.
Amen.
Amen.
Alifunzwa na akakubali kupokea hayo mafunzo ili akue.
She was taught and she accepted to receive the teachings so as to be.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Mama Rosemary, simama. Wewe ni daktari wa wamama, si ndivyo?
She's a doctor.
Huyu ni daktari, huyu ni daktari, lakini huyu amefunzwa ili akue msaada ama wamama wende wachume matunda kwake.
She's a doctor. She's also a doctor. But this one, she has been trained so as to be and help, or to help women to have fruit from her.
Kwa hiyo matunda wanaochuma kwake anaonesha mafunzo aliyofunzwa.
The fruit that they receive from her, she shows the teaching she was taught.
Kwa hiyo aliyomfunza alipanda mbeko ili baadaye watu wengine wavune.
Who taught her? Planted a seed, so after there other people to harvest.
Wanyama hawezi kukimbilia kwake.
Animals cannot,
Wanyama au munyama? Munyama, wewe ndio ulinifunza hii Kiswahili. Munyama anaenda kwa
she attend to woman while Maxi attend to, she's a veterinarian.
Maxi. Mama wa mimba,
A pregnant woman goes to her.
wote wamefunzwa.
All have been trained and taught.
Mumenyelewa ile mfano kidogo?
Do you agree the example?
Mwika sasa. Sasa tunapokuja kanisa tunafunzwa ili kesho na sisi tukue, ili watu wengine wanapokuja kwetu wachume pia matunda ya mbeko waliopanda kwa madhabahu ya Mungu.
When we come to church, we are taught and trained so as tomorrow we also to be. So other people, when they come to us, also to harvest the fruit of the seed which they planted in the altar of God.
Amen.
Amen.
Watu hawajanielewa. Kwa hiyo kuna utofauti
There is a difference in church and preachings and the teaching, which are the doctrine.
kanisani, mahubiri na mafunzo. Walioandika mnaandika kwa haraka.
Those who are writing, you need to be fast.
Mahubiri ni ushuhuda ya mambo ambayo Mungu anatenda.
Teachings or preaching is a testimony of the things which God works.
Tunatangazia watu ya kwamba muje muone.
We announce to people that come and see.
Ndio kwa maana Yesu alipokutana na mtu aliyokuwa na mapepo amekaa kaburini, baada ya Yesu Kristo kumponya, Yesu hakumfunza na mtu akatamani afate Yesu, lakini Yesu akasema, wewe usinifuate, enda kwenu ukahubiri watu, uwaambie yale Mungu amekutendea.
That's why Jesus, when he met with somebody who was demon possessed, dwelling in graveyard, after Jesus healing him, Jesus never taught him. And he desired to follow Jesus. But Jesus said, don't follow me. Go to your homeland and preach to people and tell them what God has done to you.
Biblia inasema alipoenda na akaanza kuhubiri watu wengi wakaamini.
The Bible says, when he went, he started preaching to people. Many believed. Amen.
Kwa hiyo wanaohubiri wanatangaza makuu ya Mungu.
Those who preach, they are announcing the greatness of God. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Tunaingia sasa mafunzo.
We are entering in teaching now.
Mafunzo ni mbeko ambayo inayoingia kwa maisha ya mtu tu imupe maisha ya baadaye.
Teaching is a seed which enters in somebody's life so as to give a future life.
Kwa hiyo mtu yoyote anokubali mafunzo ni mbeko wanaopanda ili kesho akue.
Anyone who accepts to be taught is a seed they are planting so as tomorrow to be.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambaye hawakupata mafunzo kwao, hawakupata mafunzo kanisani, na hakuna matokeo.
There are people who they were not taught in their homes. They never received doctrine in the church. There are no results.
Ndio wale watu ambao hawabadiliki na wako kanisani.
These are the people. They don't change. They are in church.
Shida si kuwa kanisani, shida si kumtumikia Bwana, shida ni kukubali mafunzo ipate nafasi katika mioyo yetu.
The problem not to be in church. The problem not to serve the Lord. The problem is to accept the teaching, to get a chance in our hearts.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Love to Jesus.
Ndani ya mafunzo muna maneno matatu: muna ufahamu, muna nuru, muna imani.
In the doctrine or teachings, there are three things. There is understanding, there is light, there is faith.
Anofunzwa anapata ufahamu.
Whoever has been taught gets understanding.
Ndio kwa maana umesikia sasa Mama Maxi amekuwa na ufahamu ya nyama, ya mnyama.
That's why you have heard now. Max, he's having the knowledge to attend to animals.
Anajua kusema hapana, aka ni kagonjwa, inatakiwa nikadunge dawa fulani.
He knows and say, no, this one is not in a good condition. Supposed to be injected certain medicine.
Mama Rosemary anajua mjamzito, anasema hii mimba yako nimeona katoto kamelalia mpande moja.
And Rosemary, he examined the pregnant woman and said, your pregnancy, I'm seeing the child is not in a good...
Kwa hiyo mafunzo aliyopokea yamemfanya amepata ufahamu.
Because of that, the teaching which she received has made her to receive understanding. Amen.
Sibu ni pembeni, hamtaki kufunzwa, mumenichukia ama nini? Kwa sababu nimeongea mafunzo.
Amen.
Acha nipanda mbeko kwa wale watoto wangu.
Let me plant a seed to those who are mine.
Ya pili ni nuru.
The second thing is light.
Mafunzo yanatuangazia ili tusiende kuanguka vile tulivyoanguka jana, vile tulivyoanguka juzi, vile tulivyoanguka miaka.
The teaching light to us, so never to go and fall. The way we fall yesterday, the way we fall previous day, the way we fall many years ago. When you are taught, we have received light to know how to walk.
Tulipofunzwa tumepokea nuru ya kujua kutembea, nitakanyaga wapi, nitapitia wapi.
Where can I step? Where can I pass? Amen.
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 Mafunzo inajaa imani.
Teachings makes you to have faith.
Ninaamini tu vile papa ametufunza, ninaamini tu, ninaamini tu.
I believe, I believe. The way Papa taught us, I believe. I believe.
Mafunzo ujaza imani.
Teachings makes you to have faith.
Kwa hiyo nisikilize sasa.
Because of that, listen to me now.
Katika mafunzo, anokuwa na ufahamu, anokuwa katika nuru, anokuwa na imani, hawezi kuhubiriwa na mtu mwingine ili amuondoe kwa ufahamu, kwa nuru na kwa imani.
Through teachings, whoever has understanding, whoever is in the light, whoever has faith, cannot be preached with other person so as to take that person away from understanding, from light and faith.
Kwa sababu wengi wataingia kwa maisha yetu ili watufunze utofauti ya mafunzo tunayopokea kwa jina la Yesu.
Because many will enter in our lives so as to teach us the different doctrine of the teaching we receive in the name of Jesus.
Kwa hiyo msomi atusome kitabu ya Warumi 16, 17 hadi 18.
We are reading from the book of Romans, chapter 16, verse 17. Romans 16, 17 to 18.
Fanya haraka, ninataka nimalize. Kitabu cha Warumi 16, 17, 18.
Romans 16, verse 17 to verse number 18.
Kitabu, simama kwa miguu tuheshimu neno la Mungu. Kitabu ni Warumi mlango wa 16 kuanzia mstari ndogo wa 17 hadi 18. Ndugu zangu nawasihi, angalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwasa kinyume.
Rudi hapo. Soma vile nilivyokufunza. Hawa ni mbeko ya mafunzo. Soma vile nilivyokufunza.
Ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwasa kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
Aha. Haleluya. Mukajiepushe nao. Endelea.
Avoid them.
Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
Amen.
Lakini wanamtumikia nani?
bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Aha. Aha. Pigia Yesu makofi.
Love to Jesus.
Amen.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Asante Jehova, ni neno lako, ninaomba upako na ufunuo katika neno hii.
Thank you, Jehovah, is your word. I ask anointing and revelation in this word.
Tayarisha moyo wa mtu anapopokea neno hii, imupe ufahamu ili kesho akula matunda ya kile ninachopanda kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Prepare the heart of somebody who received this word to give understanding so as tomorrow to have the fruit of what I'm planting. In the name of Jesus Christ, amen.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Huyu aliyoandika iko kitabu anaitwa Mtume Paulo.
The one who wrote the book is called Apostle Paul.
Na Mtume Paulo alipokuwa anaenda Damaseki alikutana na Mungu na Mungu akamubadilisha.
And Apostle Paul, when he was going to Damascus, he met with Jesus and he changed him.
Na alipombadilisha, inatakiwa sasa Paulo naye ende ili akahubiri kila ambacho Mungu amemfunza, kila ambacho Roho imemfunza.
And when he changed him, Paul is supposed now, he also, to go in order to preach what God has taught him, what the Spirit of God has taught him.
Alikuwa anaenda kufunza mainchi na mainchi, makanisa na makanisa, ili wapokee mjumbe wa kweli.
He was going to teach many countries, churches and churches. So,
Kwa sababu gani? Makanisa yalikuwa, mafunzo yalikuwa. Kwa maana alipokuwa anazungumzia kuhusu mwanamke katika kitabu cha Wakorinto, alikuwa anazungumzia kwa sababu Wakorinto wanawake walikuwa katika madhabahu lakini wanafanya usharati. Wanaume wanakuwa katika madhabahu, anaweza kupita na mama yake ambaye ni mke wa baba yake, anaweza kupita na mkwe, anaweza kupita na vile anavyofanya, hakuna shida.
amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Walikuwa na makanisa hadi manyumbani zao. Lakini Paulo alipokuja, inatakiwa ahubiri Yesu Kristo, awafunze.
Amen. To teach them.
Jo, kwa maana mahali popote, nchi yoyote, alikuwa anafunza kulingana hali yao, tabia yao.
That's why everywhere, every country, he was teaching according their condition, their character. Amen.
Alipopokea mjumbe, inatakiwa akuwe na watu, kwa sababu alipokuwa anazungumza alikuwa anaandika barua, na kuna watu ambao Mungu anatayarisha kwa ajili ya kusababisha huduma wa Mungu usikuwe ngumu.
When he received the message, he is supposed to have people, because when he was speaking, he was writing a letter, and there are people who God prepares in order to cause the ministry of God never to be heard. Amen.
Ndio wale Wafebi, wanawake wa Jagonas, ambayo walikuwa na ujasiri kwa ajili ya kupokea barua kwenda nayo kila mali kwa ajili ya kutangaza kile Paulo ameandika.
These are women, deaconess, who are full of boldness in order to receive the epistle and go with it everywhere in order to announce what Paul has written.
Hata wewe pia Mungu anakutumia.
You also, God is using you.
Hata wewe pia Mungu anakutumia.
You also, God is using you.
Kuna watu watakuwa karibu na wewe ili Kile Mungu aliweka ndani mwako kiende mainchi na mainchi, kiende makanisa na makanisa, kiende vijiji na vijiji.
There are people who will be near you so as What God has placed in you to go to different countries, to go to different churches, to go to village to villages.
Heri ufunzwe.
It's better you are being taught.
Inatakiwa Paulo abadilike kwa ajili ya kupata mafunzo.
Paul is supposed to change in order to receive the teaching.
Ni wakati unabadilika.
Is the moment you change.
Ambia jirani wako transform.
Tell your neighbor, badilika.
Mwambie tena transform.
Transform.
Ambia jirani yako, badilika.
Hawezi kupokea mafunzo ili ufunzwe ijapo haujabadilika.
You cannot receive the teaching so as to be taught if you have not changed or transformed.
Number 2, inatakiwa ubebwe na Roho, uhamishwe na Roho.
Point number 2. You are supposed to be carried by the Spirit of God.
Kuna watu bado wako mwili, ibada bado wako mwili, maombi bado mwili, mahubiri bado mwili.
There are people who are still operating carnally. They are still in the carnal service. They are praying carnally. They are receiving preaching carnally.
Anohamisha kiroho anapokea ufunuo, na Mungu atasababisha mtu mwingine akue wakati anapoandika, yeye apokee kwa ajili ya kuleta mataifa, kwa ajili ya kuleta kumakanisa.
Whoever is being separated spiritually is receiving a revelation, and God will cause somebody else to be there. The moment is writing for him to receive in order to take it to different churches.
Ndio kwa maana tunamuona Yona ambayo aliyopelekwa, aliyobebwa na Roho kupelekwa katika ili the Patmos.
That's why we see Jonah, who was taken, who was carried by the Spirit to be in the pool of Patmos.
Hivyo. Amen.
Amen. He was carried.
Akabebwa, akapelekwa katika ili ya Patmos.
He was taken in the pool of Patmos.
Na mahali pale akaanza kupokea mjumbe.
And that place, he started receiving a message.
Kwa ajili Mungu atembee na wewe, inatakiwa utoke katika watu.
In order God to walk with you, you are supposed to get out of people.
Inatakiwa Mungu akuhamishe, akupeleka mahali ya upekee,
God is supposed to make you to vacate, to take you in a different place,
Amen.
akupeleka jangwa,
take you to the
Amen.
akupeleka milima,
wilderness, to take you to the
Amen.
ili akupe ufunuo.
mountain, to give you a revelation.
Amen.
Na baada alipozungumza na yeye,
Amen. When he was speaking to him,
alikuwa anazungumza kwa sababu tunapozungumzia kuhusu carte scientifique.
he was speaking because when you speak about concerning
Mwalimu ni nani? Hiyo kadi ya scientifique kama geographic
geographic map,
map ya geographic.
geographic map,
Yes. Maana yake twende tu kwa sani kizungu yote.
it means
Ile map ilipowekwa wakati yeye ako kwa ili ya Patmos, alianza kupokea mjumbe kwa ajili Mungu atume ile mjumbe kwa miji saba,
that map, when it was drawn, when he was in the pool of Patmos, he started receiving the message. In order God to send the message in 7 trees,
kwa makanisa saba, na akupokea ule mjumbe ako katika watu.
7 churches, he never received the message in the midst of people.
Alipokea mjumbe alipohamishwa na Mungu, si kwa mwili, katika roho.
He received the message when he was vacated by the Lord, not carnally, in the spirit.
Na alipoanza kuandika kwa ajili ya kuandika, tunapoangalia carte géographique, tunaona Efes, tunaona Sumirian, tunaona Pergam, tunaona Tiatira, tunaona Sadi, tunaona Philadelphia, tunaona Laodikia.
When he started writing, in order to write, when we look upon the map, we see the Ephesus church, we see the Smyrna church, we see Pergam, we see Thyatira, we see Sardis, we see Philadelphia, we see Laodicea.
Yote imefuatana.
All the church are falling.
Na baada ya pale 50 kilometers ndio tuingie katika ile the Patmos.
After there, 50 kilometers to enter in the boat Patmos.
Inatakiwa Mungu azungumze na Yohana, na alipoandika ili apeye mjumbe, ninakutabiria utakuwa mjumbe
God is supposed to speak with John when he was writing, so as to give the message. I prophesy to you, you will be the
Amen.
wa madhabahu haya,
messenger of this altar.
Amen.
utakuwa mjumbe wa madhabahu haya.
You will be the messenger of this altar.
Mwezi wa 11 Mungu anapoleta ufunuo, ni wewe unayopeleka vijiji na vijiji, ni wewe unayopeleka makanisa na makanisa.
The month of November, when God brings the revelation, you are the one. You take it to villages. You are the one. You take to different churches.
Ushuhuda wako utabadilisha wengi.
Your testimony will change many people. Amen.
Shout fire.
Shout fire.
Fire.
Kwa hiyo msomi atusomee Ufunuo 1:3 4.
Revelation 1 verse 3 to 4.
Twende haraka.
Revelation chapter 1 verse 3 to 4.
Kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari ndogo wa 3 hadi 4. Heri asomaye na wao wasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa, Humo, kwa maana wakati ukaribu.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Ninapokea unabii wangu.
I receive my prophecy.
Ninapokea unabii wangu,
Ninapokea unabii wangu.
I receive my prophecy.
ninapokea unabii wangu,
Ninaandika
I'm writing.
ninaandika mwezi wa
mwezi wa 11 wakati
The month of November,
11,
wangu
my season
wakati wangu
unafika, unafika, unatimilika.
has come. Has come. Is
Mungu
unatimilika.
accomplished.
anatembea na mimi.
God is walking with me.
Watu wengi watakuja mahali hapa,
Many people will come
Amen.
watu wengi
here. Many people
Amen.
watakombolewa, watu wengi watapona, watu wengi watafunguliwa, watu wengi wataokoka, watu wengi watamtumikia.
will be delivered. Many people will be healed. Many people will be delivered. Many people will be saved. Many people will serve the Lord.
Mimi ni chombo, mimi ni chombo, mimi ni chombo.
I'm just a vessel. I'm the vessel. I'm just a vessel.
Shout a big amen.
Sema amen kubwa.
Shout amen.
Sema amen.
Anoandika unabii huu mwezi wa 11, ninakwambia huyu unabii utatimilika kwa maisha yako.
Whoever is writing the prophecy, the month of November, the prophecy will be accomplished in your life.
Nipe amen.
Say amen.
Kuna watu hawajanyelewa, lakini kuna wachache wameshanyelewa, na wewe utanyelewa wakati utaona maisha yako.
There are people who don't understand, but there are few. They have already understood, and you'll come to understand me. The moment you see your life, we are not the servants of God to look for.
Sisi si watumishi wa Mungu wa kutafuta tumbo. Sisi ni watumishi wa Mungu kuhubiri ukweli.
We are servants of God to preach the truth.
Heri ukweli kuume, kwa sababu inakuipika, inakutengeneza, ndipo inaweka mafunzo ili kesho ukue, kukua utofauti.
It's better it hurts you because it's cooking you, it's preparing you. So put the teaching for you to be tomorrow, to be changed.
Ijapo kanisa fulani ulikuwa na michezo, ulikuwa na ukawaida, unapofika hapa utapata discipline, utapata mafunzo.
Even the certain church, you are joking, you are carnal. When you reach here, you will be disciplined. You will receive teaching.
Ukipata hiyo mafunzo utakuwa ushuhuda.
When you follow the teaching, you will be a testimony. Oh yes, amen.
Kwa hiyo ukienda mahali ambayo wanakubembeleza kwa sababu wanahitaji faida yako, hii kazi si yangu, ni kazi ya Mungu.
When you go in a place, when there's just because they are in need of your benefit, this is not my job. It's God's work.
Kama Mungu mwenye kazi akiona uzembe, kuna mtu ambaye atatayarisha kwa ajili ya kupokea ufunuo ambaye Mungu ametupa, ili atangaze kwa mataifa, ili atangaze kwa makanisa zingine.
If God the owner of this work, when you see that you are lazing around, there is somebody is prepared in order to receive the revelation God has given, so as to announce in the nations, so as to announce in certain churches.
Aya, nipe mee.
Say amen.
Amen.
Kwa hiyo nilipozungumzia kuhusu
When I speak concerning the seven churches, which are seven churches,
miji saba ambayo ni makanisa saba, hiyo wewe uandike, utenda kusoma kwako. Ufunuo 3, Ufunuo 2 utasoma yote, usome tena Ufunuo 3, ndipo utapata hiyo miji saba na hiyo makanisa saba.
Revelation 2, Revelation chapter 3 again, you come to get the seven churches.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kwa sababu ya muda, kwa sababu nataka nimalize mapema.
Because of time, because we want to wind up a bit early.
Ndipo Mungu analeta mjumbe kwa mtu, Mungu anatayarisha tena mjumbe juu achukue ile mjumbe aupelekee wengine.
If God brings a message to somebody, God prepares also a message so as to take the message, to take it to other people.
Kainuke na wapi?
Kainuk.
Wewe una Kainuke na Kalimoro watapokea mjumbe huu.
Karimorok. They receive this message.
Kuna watu wanalala.
Amen. There are people who are slumbering.
Kile ninachohubiri ninakutabiria.
What I'm preaching, I'm prophesying to you.
Wale tulikuwa nao Friday, turudie kwa hiyo kitabu Ufunuo 10:11 ili unielewe.
The one that who were present on Friday, Revelation chapter 10 verse 11, for you to understand.
Ukikuwa mbali na mimi mwezi wa 11 utakupita hivyo, lakini sitaki mwezi wa 11 ukupite hivyo.
When you're far from me, the month of November will pass you like that. But I don't want the month of November just to pass like that.
Mwezi wa 11 Mungu atafumbua macho yako, Mungu atafumbua masikio yako, Mungu atatumia kinywa chako.
The month of November, God is going to open your eyes. God is opening your ears. God will use your tongue.
Inatakiwa watu wa kuona utofauti.
People are supposed to see you differently.
Wajinga wote walikuwa kwa maisha yako wafunga midomo yao.
All those who are full in your life, to close up their tongue.
Mungu atakutumia kwa hali ya mambo makuu.
God will use you in their condition of great things.
Mungu atakutumia kwa hali ya mambo makuu.
God will use you in their condition of great things.
Waliokupuza,
Those who ignored you,
Amen.
waliokudharau waone kwamba walifanya makosa.
those who despised you, to see that they made a big mistake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sikiliza neno inasema nini?
Listen to the word of God.
Kitabu ni Ufunuo Yohana 10:11.
Aha.
Wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hii unabii sitoe juu ya miti, ninatoa juu ya watu, ya kwamba mwezi wewe utakuwa mjumbe wa madhabahu haya.
I don't prophesy to trees. I'm prophesying over people. And this month, you will be the messenger of this altar.
Amen.
Chochote Mungu anaongea
Whatever God speaks
Amen.
kitatimilika juu ya maisha yako.
will be accomplished in your life.
Amen.
Utaleta watu mingi,
You will bring many people.
Amen.
You will change many
utabadilisha watu mingi,
Amen.
people. You will bless many
utabariki watu wengi.
Amen.
Nipe amen,
people. Say amen.
Amen.
nipe amen, nipe amen.
Say amen. Say amen.
Amen.
Kwa hiyo kuwa mahali hapa, ili upate hiyo mjumbe.
Be here now for you to receive the
Amen.
Kwa hiyo be connected.
message.
Amen.
Jiunganishe, jiunganishe.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu inatakiwa uandike hiyo vitabu.
the Lord. Man of God, you are supposed to write down the books.
Inatakiwa ujaze na Roho wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu kwa miji mingi na ufunze makanisa.
You are supposed to be filled with the Holy Spirit. To be filled with the Holy Spirit in order to preach the gospel of Jesus Christ to many cities and to teach many churches.
Hatuwezi kupata ile nguvu na mamlaka ya kwenda kuhubiri ijapo hatuna neno, hatuna Roho Mtakatifu.
We cannot receive the power and authority to go and preach if we don't have the word of God, we don't have the Spirit of God in us.
Ndipo itatupa ujasiri
That's when it will give us boldness
Amen.
kutembea miji na miji, tuhubiri injili, kutembea makanisa na vijiji,
to walk from one country to the other, to preach the gospel, to moving from one church to villages, to teach the word of God.
tufunze neno la Mungu. Kwa hiyo wewe ni mhubiri, ambie jirani wako kuanzia leo, mimi ni
Now you are a preacher. Tell your neighbor from today,
Kuanzia leo mimi
mhubiri,
I'm a preacher.
ni mhubiri.
usinichezee, mimi ni mhubiri.
Don't joke with me.
Mimi ni mhubiri.
I'm a preacher.
Nikikuja mahali hapa ninakuja kufunza
When I come here, I've come to
Amen.
na mimi ninaenda kutangaza nguvu za Bwana.
teach. I am going to announce the power of God.
Mungu aguse kinywa chako na kinywa chako kinaongea.
May God touch your tongue, and your tongue is speaking.
Mungu asikie maombi ya kinywa chako.
God to hear the prayer of your tongue.
Mungu afungue masikio yako, kusikia kwako kukuwe tofauti.
God to open your ears, your hearing to be different.
Mungu aguse moyo wako, kupokea kwako kukuwe tofauti.
God to touch your heart, you are receiving to be different. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Inatakiwa Paulo ajaa na Roho Mtakatifu.
Paul is supposed to be filled with the Holy Spirit.
Alipojaa na Roho Mtakatifu ndipo alikutana na Timotheo.
When he was filled with the Holy Spirit, that's when he met with Timothy.
Alipokutana na Timotheo, Timotheo alikuwa na mafunzo.
When he met with him, Timothy had the teaching, the doctrine of Jesus.
Timotheo alikuwa ameokoka.
He was saved already.
Inatakiwa Paulo ende kwa mijiji na vijiji.
Paul is supposed to go to different villages.
Na alipokutana na Paulo na Timotheo, Timotheo mama yake
And when he met with Paul, with Timothy, his mother,
ni Myahudi. Eh? Haujui? Mama yake ya Timotheo ni nani? Myunani. Hamjui? Na baba yake ni nani? Kuna Myahudi na Myunani. Sasa ninataka nyinyi mniambie. Si nimesha kufunza. Sasa Timotheo alizaliwa na wazazi wawili, hawakukuwa kabila moja.
now Timothy was born. They are not of one tribe.
Mmoja Myunani,
The other one,
mwingine Myunani. Sasa ninataka mniambie Myunani,
now I want you to tell me, a Jew.
si ninataka tuko kanisani, unaweka mkono juu. Mmoja ni Myunani, mwingine ni Myahudi. Sasa ninataka mmoja anipe jibu.
I want an answer from you.
Alikuwa nani? Weka mkono juu. Simama tu. Mpe mic. Ninafunza kwa mfano.
Baba yake ndiye alikuwa Myahudi, mama alikuwa Myunani.
Mpigie makofi mtumishi wa Mungu.
Clap for the servant of God.
Mungu akuongezee kwa jina la Yesu.
May God add anointing to you.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Alizaliwa katika kabila mbili tofauti, na hiyo kabila mbili ilikuwa na mafunzo tofauti.
He was born two different tribes, and the two tribes had different teachings.
Na alipopokea Injili alifunza utofauti.
When he received the gospel, he was taught differently.
Lakini Paulo alipokuja na yeye akaweka mafunzo yake.
But when Paul came, he also lied foundation of his doctrine.
Mafunzo ya Paulo ndio yalimfanya Timotheo akuwe na nguvu, akuwe na mamlaka.
The teaching of they made Timothy to have power, to receive authority.
Ninajua ya kwamba mafunzo ya kwenu inaweza kuwa ya madhabahu, inaweza kuwa ya laana.
I know that the teaching of your family can be of the altar, can be of curses.
Ukikuja kwa madhabahu ya Mungu, Mungu akukonekte kwa damu yake, upokee nguvu, upokee nguvu, upokee nguvu.
When you come to the altar of God, God to connect you in His blood, to receive power, to receive power, to receive power. Amen.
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 Matendo ya Mitume 16.
Acts 16.
Matendo ya Mitume 16.
Acts chapter 16, verse 1 to 2.
1-2. Enda kwa haraka. Inatakiwa Paulo apite katika vijiji viwili, Derbe na Listra.
He's supposed to pass in through two villages.
Enda haraka, enda haraka kwa sababu ndio ninatafuta
Kitabu Matendo ya Mitume mlango wa 16 kuanzia penyewe. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Aha.
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Huyu ndugu alishuhudiwa ya kwamba ako sawa, lakini Paulo hata ushuhuda ya watu wote anasema sitakuacha jinsi ulivyo, inatakiwa nikufunze.
The brother had was well reported. Even the testimony of anyone. He said that I'll never leave you the way you are. I'm supposed to teach you.
Ndio kwa maana Paulo alikuwa anamfunza, ndio kwa maana Paulo alikuwa anamwandikia, ndio kwa maana Paulo alikuwa anamwamini.
That's why Paul was teaching Timothy. He was writing epistle to him. He was trusting him.
Mwisho ya yote akamuita mtoto wangu.
At the end of it, he called him the son.
Kwa hiyo hakukuwa mtoto biolojika, hakukuwa mtoto adoptive, lakini alikuwa mtoto spiritual.
Was not just a son, biological, he was not a biological adoptive son, but he was a son, spiritual son. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Inatakiwa utambue siku ya leo nitakupa utofauti ya wazazi watatu ili utambue nguvu inayokuwa ndani ya maisha yao.
You are supposed to know today, I'll give you the changes of three types of parents. So as to know the power that it operates in you.
Amen.
Nipe mema.
Amen.
Kwa hiyo ukiandika tena Matendo ya Mitume 17:1 utapata tena vile Paulo anavyozungumzia mambo ya
When you write Acts 17:1, the way Paul speaks, the issues,
Amfipoli na Apolonia na Tesalonika. Hii yote ni miji alikuwa anatembea kwa ajili ya kuhubiri Injili.
these are the cities he was preaching the gospel.
Na mafunzo aliyokuwa anaweka, alikuwa anaweka mafunzo ya Yesu Kristo.
The teaching was lying from, he was laying the foundation of the teaching of Jesus.
Ni kumaanisha ya kwamba ninapokufunza, sikufunze ujuzi wangu, sikufunze kufahamu kwangu, ninakufunza Injili ya Yesu.
It means when I teach you, I never teach you my skills. I don't teach you my understanding. I teach you the gospel of Jesus Christ.
Na baada ya pale inatakiwa utambue mtu mwingine asikuje kukuhubiri tofauti na mafunzo unayopokea.
After there, you are supposed to recognize that somebody else never to come and preach to you different with the teaching that you are receiving. Amen.
Ulikuwa na imani gani?
Which faith did you have?
Ulipofika hapa kuna watu walikuvunja moyo, ukaanza kuangalia.
When you reached here, there are people who broke your heart. You started look at them.
Kuna wengine wanaangalia watu, kuna wengine wanachunguza watu.
There are people who look at them. Others examine people.
Sikiliza, ninataka nifanye utofauti ili uelewe.
Listen, I want to put a change for you to understand.
Kanisa ni mto, kanisa ni wavu.
The church is a sea. The church,
Tunapoweka baharini kwa ajili ya kuvua samaki, lakini ndani ya wavu hawashike samaki peke yake, nyoka iko, vyura viko,
when you place in the sea, in order to do fishing, but inside the net, they don't hold only fish. Snake is there. Frogs are there.
kala iko. We sema tu vile vinyama yote unajua ya maji ambayo inaingia kwa wani, kwa file.
Amen.
Hata vijiti vinaingia, uchafu unaingia katika wavu.
Even six are there. All kind of in the net.
Ni kumaanisha kanisa, usifikirie wote tuko samaki, wahuduma wote hatuko samaki, na vyura viko, na nyoka iko, na miti iko, vidudu vingine viko.
It means that the church, don't think that all, we are all fish. All the ministers, we are not all fish. Even frogs are there. Snake is there. Even trees are there. Even there are some types of insects.
Kwa hiyo unapokuja kanisa, usiangalie mwingine, jiangalie wewe.
When you come to church, don't look upon somebody else.
Ni nini umebeba?
Look upon yourself. What you are carrying.
Ni nini umebeba?
Amen. What you are carrying.
Mafunzo kani unayo?
Which teaching do you have?
Usifate mafunzo ingine, usifate mwelekeo wa mtu mwingine, usifate tabia ya mtu mwingine.
Don't follow the teaching. Don't follow the different direction. Don't follow somebody's character.
Ni nini unacho katika wokovu yako?
What do you have in your salvation? Amen.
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 Ndugu kuja, ndugu kuja, wewe ninataka huyu ndugu, ninataka tuone dakika ngapi atakimbia na hii glass.
I want the brother. I want to see how many minutes he will run with an empty glass.
Kimbie huko
Just to run round the church.
uzunguke hivi. Mwangalie sekunde ngapi? Mwangalie sekunde.
Look upon
Kunaisha. Kuja tu. Ni sekundi ngapi? 3. Sasa hata mseme 10 ni sawa. Simama tu. Wakati ulikuwa unakimbia, ulikuwa unaangalia wapi?
the moment you are running, where were you looking?
Anaangalia barabara, anaangalia kando.
He was looking aside.
Amen.
Amen.
Lakini hakukuwa na concentrate kwa kila anacho.
He was not concentrating in what he was having. Amen.
Amen. Kwa sababu ako empty.
Amen. Because the glass is empty.
Ako empty.
The glass is
Amen.
Aese kuconcentrate kwa kila anacho.
empty. He cannot concentrate on what he's having.
Na kile anacho ni ya maana.
But what he's having is important.
Lakini yeye anaangalia watu.
But he's looking upon people for
Lengo lake afika haraka.
Amen.
him to reach.
Mpendwa, ulipookoka una kitu ambacho kinaomba uvumilivu.
When you are saved, there is something which requests you to be patient, to take good care of it.
Ukitunze vizuri, kutembea kwako kusikuwa kama watu wote.
You are walking, never to be walk like any other.
Na ukitembea na mtu anaokuwa na kitu, atazidi kuwa kikutunza hadi siku yake ifike.
And when you walk with somebody at something, he'll continue to take good care of it until his day reaches.
Kama mwingine amebarikiwa leo, aujue ni njia gani amepokea, lakini kuna njia ya ukweli ambayo Mungu anakutayarishia.
If somebody has been blessed today, you don't know which way he received. But there is a true way which God is preparing.
Unapobarikiwa utakuwa na amani.
When you are blessed, you will have peace. When you are blessed, you will have joy.
Unapobarikiwa utakuwa na furaha.
When you are blessed, you will have a laughter.
Unapobarikiwa utakuwa na kicheko. Ngoja sasa uone vile Mungu anafanya. Na au watu walifanya vizuri kuniletea hii glasi mbili, kama walijua. Mungu awasaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ninataka sasa, huyu mzee alitumia sekunde kama ni 10.
I want you now. He used few seconds now.
Sasa kimbia na hii maji isimwagike na urudi nayo hivyo, kwa sababu alienda na glass empty.
Run with the glass full of water and come back with it in the same level. Because he went with the empty glass at first.
Isimwagike, usimwagike, ikuwe vile ilivyo.
Never to be poured out, to remain the way it is.
Angalia, ameangalia wapi?
Now look. Where is he looking at?
Ameangalia wapi?
Where is he looking at?
Hana lazima na watu, hana lazima na urefu wako, hana lazima na mali yako, hana lazima na kabila yako, hana lazima na vituko vyako, hana lazima na maneno yako.
He's not in need of people. Not in need of your tallness. Not in need of your wealth. Not in need of your tribe. Not in need of your issues. Not in need of your words.
Ameconcentrate kwa kitu ya dhamana, ameshika kwa mikono yake.
He's concentrating on something valuable. He's holding on his hand.
Lengo lake niende nirudi, niende nirudi, isimwagike, izidi kuwa tele.
His reason for me to go and come back. To come and come back. Never to break down. To continue to be the way it is.
Una nini?
What do you have?
Una nini?
What do you have? Amen.
Una nini?
What do you have?
Na tunataka tumalize mwaka.
And you want to finish the year.
Una nini?
What do you have?
Kwa nini uliacha huduma yako vile Mungu alikuita?
Why? You left your ministry the way God called you because of people.
Kwa sababu ya watu.
Amen.
Sasa ninapoimba wamekuja kuninyang'anya mic.
When I worship, they have come to snatch mic away from me.
Kwa hiyo njia hii yetu hii, na mimi nakunyang'anya kabisa.
In that way, in this way. And I snatch from you again.
Nilipotaka kuomba, wao watake kuomba, mimi nimeviacha.
When I wanted to pray, they don't want to pray.
Viache, mimi ni mwombezi.
Leave it. I'm an intercessor also.
Ukikataa kuimba nitaweka music.
When you reject to worship, I'll put the music on.
Nilipopanga watu walinidharau.
When I arrange people, they despise me.
Kaa, mimi nitakuwa pale, nitapanga watu.
I'll be there to arrange people.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Praise the name of the Lord. I'm concentrating on what God, what I'm carrying.
Nimeconcentrate na kile nimebeba. Kile nimebeba kipewa na watu.
What I'm carrying cannot be given by men.
Acha nitabirie mtu mmoja, ijapo wamebeba ndoa kwa sababu wameiona, ijapo wamebeba kazi ni kwa sababu wameiona, lakini kile kiko ndani hawezi kikigusa.
Let me prophesy to one person. If they've carried your marriage because they have sinned, because they have carried your job, because they have seen it, but what is in you cannot be touched.
Kile kiko ndani hakuna mwanadamu hatagusa.
Whatever is inside, no man can touch it.
Tembee pole pole, tembee pole pole, tembee pole pole, tembee pole pole, utafika, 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 utafika.
Walk slowly, walk slowly, walk slowly, walk slowly. You will reach. You will reach. Amen. You will reach. You will reach. You will reach. Amen.
Ambie jirani wako ninafika.
Tell your neighbor, I must reach.
Ambia nao karibu na wewe ninafika.
Tell the one who is near you,
Ninafika.
Kama wamebeba kile walichoona, si kumaanisha kwamba kile kiko ndani mwako wamekipata.
I must reach. If they have carried what they saw, it doesn't mean what is in you, they have found it.
Kile kiko ndani mwako ndicho kinazaa kile waliona.
What is in you is the one that will bear what you saw.
Aha. Kile Mungu ameweka ndani mwako ndicho kinazaa kile wamebeba.
What God has placed in you is what will bring forth what they have taken away.
Ukizidi kuconcentrate kwa kile unacho, usiangalie kuongea kwa watu.
When you continue to concentrate on what you have, don't look upon the way they speak.
Mahubiri ya watu wengine watakuondoa kwa uwepo wa Mungu.
The preaching of other people can take you in the presence of God.
Wanahubiri ili wasifiwe, wanahubiri kwa ajili ya matumbo yao.
They are preaching so as to be praised. They are preaching because of their bellies.
Lakini kama uliitwa kwa kusudi la Mungu, ambia jirani wako, nitamtumikia hadi kufa kwangu.
But if you are called for the purposes of God, tell your neighbor, I serve the Lord to my death. Amen.
Kwa hiyo ukinidharau, sitakuangalia.
Because of that, when you despise me, I never look at you.
Niko hapa ninahubiri, niko hapa ninaomba.
I'm here to preach. I'm here to pray.
Ukinikataa, sitakuangalia.
When you reject me, I never look at you.
Niko hapa ninahubiri, niko hapa ninaomba.
I'm here to preach. I'm here to pray. Amen.
Kuna wengine anasema sitaenda kanisa miezi 3 nione hii kanisa kama iko na upendo.
There are others who are saying, I'll not go to church for 3 months to see if this church is full of love.
Au kuja kanisa kwa ajili ya dudu.
You never came because of pastor.
Amen.
Ondoa hiyo, kwa sababu haujafunzwa.
Take it away. Because you are not taught.
Unakuja kanisa kwa ajili yako.
You come to church because of your own benefit. Amen.
Kwa hiyo mimi unakuja ninakufunza kile Mungu amenipa.
Because of that, you come here, I'll teach you what God has given to me.
Amen.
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 Tusome Wagalatia 1:6.
Galatians chapter 1 verse 6.
Tubaki katika neno.
Let us remain the word of God.
Tubaki katika mafunzo.
Let us remain the teaching, the doctrine of Jesus.
Kwa nini tumetoka kwa neno?
Where are we getting out of the doctrine?
Kwa nini tumetoka kwa mafunzo?
Where are we getting out of the teaching?
Mpendwa, ulipookoka ulikuwa peke yako.
Brethren, when you are saved, you are alone.
Ulipokuja mahali hapo ulikuwa peke yako.
When you came here, you are alone.
Ni nani amekufunza?
Who has taught you?
Tumekuwa katika vikundi.
We are in groups now.
Kama tunatoka hapa, kuna wawili tutapigiana simu.
If you are getting out of here, we call each other to meet, to speak.
Tuonane, tuongee. Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Amen.
Nani amekufunza?
Who has taught you?
Tamani uhamishwe na Roho.
Desire to be vacated by the Spirit of God.
Unaposikia neno hii usikie tofauti.
When you hear this word, to hear it differently.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Kitabu ni Wagalatia mlango wa kwanza mstari ndogo wa 6.
Aha.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Ai. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Umeacha kile unacho.
You have left what you have.
Unasikia pana?
You hear say no.
Hapa mmeomba hakuna kitu.
You have prayed, there's nothing.
Kwa nini sione mtofauti?
Why am I seeing the changes?
Sione kitu.
I don't see anything.
Nani? Paulo alipohubiri hapo kuna kitu alipewa watu.
Did he give out anything to people?
Amen.
Amen.
Wewe ndio umebeba kitu.
You are the one who is carrying something.
Unapokuja hapa kuna mafunzo ambayo utabeba ili ikupeleke uconcentrate kwa kile umebeba ili kizaa matunda.
When you come here, they are teaching which you'll carry so as to take you. Concentrate on what you are carrying so as to bear fruit.
Amen.
Amen. Amen.
Esther alikuja hapa hana chochote.
Esther came here. She had nothing.
Mwisho alifuata mafunzo, alifuata mwelekeo.
At the end, he followed the teaching. He followed the direction.
Akikuwa na shida anakimbilia kwa baba yake, kwa sababu alikubali afunzwe, akabeba ujuzi aliyokuwa naye, akabeba ufahamu alikuwa naye, masomo alikuwa naye, akaweka kando, akasema ninanyenyekea ili nipokee.
When she had an issue, she used to come to his father because she accepted to be taught, and he carried the skill she had. She carried understanding she had, the education she had, and placed it aside and say, I'm humbling so as to receive.
Leo alipopokea, si ni faida yake?
Today, when she received, it is for her own
Amen.
Nimeshawahi kukuita na kuambia nitumie.
benefit. That sent something to me.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of
Amen.
Kwa hiyo ukinipa niko sawa, ukiniima hakuna shida.
the Lord. When you give me, I'm okay. When you don't give me, no problem.
Usifikirie kwamba nitakasirika.
Don't think that I'll be angry.
Ule alioniita njoo anajua kula kwangu.
The one who called me is the one who knows how I will eat.
Hiyo ninakubiri na roho mweupe.
I preach you with a pure heart.
Amen.
Hiyo ninakubiri na roho yote.
Amen. I preach it with a
Amen.
Hiyo ninakubiri na ujasiri, na nimeweka mkono kwa mfuko ya kwamba ukinipa utukufu kwa Mungu, usiponipa utukufu kwa Mungu.
pure heart. I preach with boldness and placing my hand in my pocket. When you give to me, glory to God. When you don't give to me, glory again to God.
Alioniajiri kazi atanilipa.
Who employed me will pay me.
Amen.
Amen.
Lakini kwa ubiri ukweli ninakubiri.
But to preach the truth, I must preach the truth.
Amen.
Oh yes.
Neno la Mungu ni mpanga.
The word of God is a sword, double-edged sword.
Pa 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 pa. Ni nani imekata leo?
Amen.
Ni nani imekata? Ha? Aha, kuna wahubiri wako hapa.
There are preachers here.
Anatoka hapa kuliko afika kwake
They get out of the church. When you reach at his